Habari ya kwako msikilizaji wangu popote pale ulipo, nina imani ya kwamba Mungu amekuamsha salama katika siku nyingine leo njema. Siku ya leo ninakukaribisha kwa upendo makini na mzuri kabisa ya kwamba mimi si jambo na imani na wewe ujambo. Sisi hapo studio tunaendelea vizuri. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwetu. Tumekuwa na siku nyingi na zenye baraka tangu tulipoanza mikutano hii. Mimi ni buheri wa afya, wewe je? Na imani tunaendelea vizuri. Leo ninapenda nikuletee wazo jingine ya kwamba katikati ya mikutano yetu hii ambayo tunaendelea kupewa mbaraka huu na kikundi maalum cha kujifunza Biblia cha lesson cha Sinai kutoka kule Njiro SDA Church, mimi na wewe tunakwenda leo tena kusikia neno la Bwana. Lakini siku ya leo sipendi kabisa kukuacha hivi. Kumbuka, mimi ni mchungaji wako, Mchungaji ELLY Mshitu. Ninaendelea kushirikiana na wewe katika kutafakari neno la Mungu. Leo ninapenda tuingie katika muda wa sala, muda wa maombi, muda kumtafakari Mungu. Na kwa sababu hiyo leo tena nitakualika ushirikiane na kikundi hiki cha uimbaji kutoka katika nchi jirani, nchi ya Kenya, The Berean Gospel Ministry. Watakuja na wimbo wa saa ya sala. Ukipenda kuangalia ni wimbo namba 137. Ikiwa ufahamu namba lakini ufahamu wimbo, karibu tushirikiane nao tuimbe wimbo huu wenye baraka.
Sayari ya sala tunapojibili, kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Sayari ya sala ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake. Hutuambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha.
Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Sayari ya sala wawezapo
Barikiwe sana kwa kusikiza ujumbe huo makini. Sasa napenda kukuletea ahadi za Mungu katika Biblia. Mungu anazo ahadi zake kwa waja wake. Anazo ahadi kwa kila mtu ambaye yuko tayari kusikia, na yeye haachi kuwafanyia watoto wake mambo makubwa. Biblia ina maneno ya kututia moyo, na maneno haya yanatoka katika Biblia yenyewe. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7 na mstari wa 14, Biblia inasema neno haya: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Rafiki msikilizaji wangu, na kuletea ahadi ya Mungu ya kwamba sikio lake sio zito kusikiza maombi ya watumishi wake. Yeye ambaye amesema ya kwamba ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli nami nitawabariki. Kitabu cha Hesabu 6:25 kinatoa ahadi ya Mungu ya kwamba tunapolileta jina lake yeye hufanya, na kwa sababu yeye hufanya, yuko tayari kabisa kuja kwako ukikubali kusikiza maelekezo yake. Isaya 55 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asikie haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Nini? Biblia inasema katika kitabu kile cha Ezekieli 14 fungu la 32 inasema, maana mimi sifurahi kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, bali ghairini mkaishi. Siku ya leo yapo maombi ambayo nayo, na moja kati ya ombi napenda nilipendekeze kwako, Mungu akujalie kuiacha dhambi. Kitabu cha Yeremia 33, Yeremia 33 mstari ule, Yeremia 33 mstari ule wa 3 anasema neno haya: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Isaya 55 fungu la 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ninakualika siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji kuongea na wewe katika mahitaji yako. Kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7, ahadi ya mwisho ya Mungu. Mathayo 7 mstari wa 7 anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu yuko karibu nawe, anasikia. Na hivyo anasema Mathayo 21:22, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapewa. Karibuni katika maombi, ninaomba pamoja nanyi. Tuombe. Rafiki yangu Yesu unaishi juu mbinguni, saa eli ya sala, tunapojidhiri kwako, umeahidi kutusamehe na umesema kwamba wajapo wawili ama watatu wakusanyikapo kwa ajili ya jina lako, na uwe pamoja nao. Ninatambua mimi na msikilizaji wangu, wewe uko katikati yetu. Ninaleta mahitaji. Wapo marafiki wamenitumia jumbe wakiomba tu waombee kwa ajili ya afya zao, nami ninawaweka mikononi mwako ukawasaidie katika afya zao. Ninaomba kwa ajili ya mama ambaye ana changamoto ya kiuchumi, Mungu ukashughulike na uchumi wake. Kuna yule mwanafunzi yuko shuleni, karo imekuwa tabu, Mungu ninaomba ukashughulike na karo hiyo. Wewe ambaye ni mpaji wa watu wako, ukawapatie wajoli wako. Masaa matakatifu, Mungu ninaomba kwa ajili ya dada na yule kaka wa katika ndoa, wamekuomba ukawafanyia mambo makubwa kwa ajili ya ndoa yao, wanapitia changamoto Ngumu sana ya kupata watoto. Mungu, ninaomba juhudi za mwanadamu zinapoungana na uwepo wako, kitu kinatokeza. Kawajalie uzao, Mungu wangu. Ninaomba kwa ajili ya mzee ambaye ameshughulika na mwenzi wake, wamekuza watoto, watoto wameliacha neno lako. Oh Yesu Mnazareti, unayejua kupigana vita za kiroho, ninakuita kwa namna ya pekee, ukawajalie waja wako, watoto wao warudi katika pendo lako. Mwingine yule ni mlevi wa pombe, amesumbua kwa ulevi wa pombe, mke wake analia, kila pesa inayopatikana inaingia kwenye pombe. Baba yule analalamika, mke wake amepata pepo la mahaba, amekuwa ni mwanamke wa kukimbia kimbia, ameacha watoto, ameingia kwenye uzinzi. Oh Yesu, wewe unayejua kuponya na unayejua kurudisha afya za watu wako, kurudisha watu waliotanga mbali wakarudi kwako, ikiwa hitaji hilo la mtumishi wako aliomba, kamtendee hivyo hivyo. Kuna binti yako ile wa kiume, lakini wa kike, lakini kuna kijana huyo wa kiume analia kwa ajili ya ajira. Amesoma, amemaliza elimu yake aliyokuwa anaitafuta, sasa ana miaka ya kutosha, anatafuta ajira na yeye hana kitu kingine cha kufanya. Mungu kampatia ajira. Ikiwa nadhani ajira hiyo inafaa, kamtendee. Ikiwa unajua kwamba ajira hiyo haitamsaidia katika maisha yake yajayo, mpatie ajira kwa ajili ya faida yake ya kiroho pia na kimwili. Ninaomba pia kwa ajili ya kijana anatafuta mwenzi wa maisha, kampatie katika masaa haya. Masaa haya ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunamwombea kiongozi wetu wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amempatia heshima kubwa ya kusimamia nchi hii. Mungu, hekima, busara zikaandamana pamoja na yeye. Mbariki pia hata makamu wetu wa rais, Daktari anayesaidiana naye, umbariki sana katika kazi hizo. Ninaomba pia kwa ajili ya waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa, kambariki sana. Ninaomba kwa ajili ya spika wa bunge anayeendelea kusimamia bunge hilo, kambariki sana. Ninaomba kwa ajili ya mawaziri, ninaomba kwa ajili ya wakuu wa mikoa, ninaomba kwa ajili ya wakuu wa wilaya, ninaomba kwa kila mtu ambaye anashiriki katika mbaraka wa kusimamia serikali hii, wale wakuu wa majeshi, kiongozi wetu wa muhimili wa mahakama, wote ninaweka mikononi mwako. Sasa ninaomba amani yako ikatande, kabariki viongozi wa dini katika imani zao tofauti, watambue wamewekwa na wewe. Sasa ruhusu kutaniko la leo likabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana mpendwa msikilizaji wangu, nikualike tena sasa katika somo letu linaloendelea. Somo letu linasema jipe moyo, anajua udhaifu wako. Sehemu ya pili. Mungu anajua udhaifu wako. Na leo tena tutajikita kujifunza sehemu, jambo la msingi sana ambalo yawezekana haujawahi kulisikia. Leo tena ninakualika, na tunapoendelea kujifunza, tambua walio katika kipindi hiki ambao wameona ni vyema mimi na wewe tukajifunza, si wengine, ni darasa la lesson la Sinai kutoka Njiro Adventist Church hapa Arusha. Wanapenda kukualika kwa namna pekee ubarikiwe pamoja nao. Na kumbuka ujumbe wetu unasema jipe moyo utashinda. Kitabu kile cha Yohana ya 16:33 ndipo ambayo maneno haya yamenukuliwa kutoka kwa Yesu akisema kwamba duniani mnao dhiki, tujipe moyo. Yeye alishinda na sisi tutashinda. Tumekuwa na vipindi kadha kadha, leo ni siku ya 4, na leo tunajifunza moja kati ya udhaifu ambao unao, ninao, anao fulani anapitia changamoto hiyo. Neno hili ni kwa ajili yako, tujifunze pamoja Biblia inasemaje. Kama nilivyowaambia rafiki zangu, nitaialika Biblia iniambie, na kwa sababu neno la Mungu limehakikiwa, lenyewe linasema ukweli, nami nitaliuliza neno la Mungu tu, neno la Mungu. Kitabu kile cha Yakobo 1, kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 1 na ule mstari wa 19 hadi wa 20, maandiko matakatifu yanasema: 19 na 20 Yakobo 1. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala wa kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tunaletea wazo leo, udhaifu, changamoto ya hasira. Watu tumegubikwa na hasira. Ngoja nikwambie, hakuna mbaja ya kushikwa na hasira. Kila mwanadamu ana changamoto ya hasira. Maneno haya si kwa ajili yako ndugu msikilizaji, hata kwangu Mungu ananitibu. Hasira zikaishi katika maisha yangu. Na ngoja nikwambie rafiki ya kwamba Biblia inasema kitabu cha Mathayo 5:22, Mathayo 5:22 anasema, bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Mimi najikita katika neno hasira. Kila amwonea ndugu yake hasira itampata hukumu. Mungu anatukumbusha kumbe hasira si nzuri. Hasira inaweza kusababisha matatizo ya uhusiano. Kuna watu ambao kwa sababu tu ya hasira ilivyotokea ndani ya familia, mahusiano yakavunjika. Baba alitamka vibaya kwa sababu ya hasira, mama akatamka vibaya kwa ajili ya hasira, yule kijana akatamka vibaya kwa sababu ya hasira, mahusiano yakavunjika. Mwandishi mmoja anasema kwamba mawasiliano ndiyo muhimili wa mahusiano. Mawasiliano. Ikiwa mawasiliano yatavunjika kwa sababu ya hasira, hakuna uhusiano utakaotokea. Biblia inasema huo ni udhaifu, na kwa sababu ni udhaifu, Yesu anajua namna gani ya kushughulika na udhaifu huo. Rafiki yangu, nikwambie, katikati ya mambo haya kumbuka ya kwamba hasira ni tatizo kubwa, hasa kwa sababu ni lango la matatizo mengi sana. Inasema kwamba hasira ni barua moja isiyo na hatari, ni barua iliyo na hatari, sorry, ni barua iliyo na hatari, na hilo ni onyo kubwa kwa kila mmoja kwamba inapokuja hasira ni barua inayokuja inaposomwa na kila mtu, inaleta madhara makubwa. Hivyo hasira inaweza kusababisha uharibifu mkubwa, sio tu kwa watu wawili, kwa jamaa yote. Kuna baadhi ya watu nimewashuhudia wameacha kazi kwa sababu ya hasira, akazani ya kwamba itamsaidia. Hapana. Unaweza ukaajiliwa na kijana mdogo wa umri, wewe ukawa na umri mkubwa kumzidi yeye. Nikwambia rafiki yangu, hata kama atakufanyia jambo baya, acha shughulike na kiburi kilichojifunza juzi, lakini wewe tulia. Unaweza ukapandwa na hasira kwa sababu tu iwezekana jambo fulani. Hasira hasara, Waswahili walisema. Leo nikukumbushe, hasira inaweza kusababisha matatizo makubwa ya maisha, kupoteza kazi katika mambo ya kisheria, uharibifu wa mali, uharibifu kwa wengine. Inaweza hata kusababisha mauaji. Hasira inaweza kusababisha matatizo ya kihisia. Ikiwa wewe ni mtu mwenye hasira, hiyo itakuathiri kihisia katika kila ngazi. Hasira inaweza kusababisha matatizo ya kimwili, shinikizo la damu, ugonjwa wa moyo, maumivu ya kichwa, matatizo ya tumbo, vidonda vya tumbo. Rafiki yangu, hasira ni mbaya. Hasira ni mbaya. Hasira ni hatari sana kwa sababu inafanya mtu ajimalize. Mara nyingi tunapata matokeo yake ambayo inamaanisha kuwa tuna uwezekano mkubwa wa kukasirika tena wakati ujao usipoweza kucontrol, kudhibiti hasira. Hasira ni njia fupi ambayo hupunguza uhusiano katika jamii kama nilivyosema awali. Mwandishi mmoja anaitwa Clark Warren anaandika, ninapata kile ninachoomba, lakini sio kile ninachotaka. Kumbe zipo nyakati ni kuomba, sio kulazimisha unachotaka. Unaweza ukawa na hasira ukataka, lakini usiombe.
Unapata matokeo ya haraka ambayo yanatokana na hasira yako, lakini unapoteza utimilifu wa muda mrefu kwa sababu wewe ulikuwa na hasira na furaha inaweza ikatokea. Rafiki yangu, unawezaje kuelewa hasira? Unawezaje kuelewa hasira? Hasira ni mbaya. Hasira ni mbaya. Na hasira hiyo inatufanya mimi na wewe tuendelee kujikita kwa Yesu. Bwana nikwambie, kitabu kile cha Mithali 29 fungu la 22 nasemaje? Mithali 29:22. Mithali 29 fungu la 22 inasema hivi. Mtu mmoja atauliza, Pastor, mbona unahubiri sana kutoka katika kitabu cha Mithali? Mithali imeandikwa na Suleiman, mtu ambaye aliishi maisha fulani, na yeye ana sehemu ya kutuambia kwamba baada ya kufanya yote ameona kama vile alikuwa anajilisha upepo. Ameona yote, anatamka neno fulani ambalo ni gumu kidogo kutamka, lakini anaona kama kinyesi maisha hayo. Ndio anapotupatia taarifa hizi, tunabaki katika wazo la kumtafakari Kristo. 29 fungu la 22 kitabu cha Mithali anasema maneno haya, nasoma pamoja nawe. Ikiwa uko na Biblia, andika mafungu haya. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Mtu mwenye hasira huchochea ugomvi, na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Mithali 14:17 anasema, yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Hasira, jambo la kwanza linalohitaji kuelewa kuhusu hasira ni kwamba ni jibu halisi la kimwili. Unapokuwa na hasira, mtu mwenye hasira huchochea mafarakano. Yaani maneno haya yanaonyesha mwenye hasira kali anatafasiriwa kama ni mtu ambaye anakuwa na joto kali ndani ya mwili, anakuwa na fukuto fulani ambalo linamfanya anatamka maneno hayo. Zipo nyakati hata mimi nilishawahi kuathiriwa na hasira, haikunisaidia. Hasira sio nzuri katika maisha yako. Hasira ni kitu ambacho kinaumiza watu wengi. Ukimwona Kaini baada ya kuwa ndugu yake mbarikiwa, Kaini akawa na hasira akamuua. Hasira inaleta shida. Ukimwona mtu kama Naamani, Mungu alimbariki Naamani, na baada ya kumbariki Naamani huyo mnamfahamu, Naamani akaenda kabisa. Naamani akaenda kwa mtu wa Mungu ili kwamba abarikiwe. Naamani hakuweza kumfanya mtu wa Mungu afanye kitu chake. Baadaye Naamani kwa hasira zake, kwa sababu uwezo wake, akadhani yeye anaweza kabarikiwa ama akafanya anavyotaka. Kumbe mtumishi wa Mungu alimwambia aende katika mto Yordan akajizamishe mara 7 alivyokuwa ameambiwa. Hasira sio nzuri. Ngoja nikwambie rafiki yangu, na wakati fulani Sauli alikuwa na hasira. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 18 fungu la 7 hadi 12, Sauli alikuwa na hasira kwa sababu tu ya kile ambacho Daudi alikifanya. Hasira ni mbaya, inaweza kuingiza katika chuki. Rafiki yangu, hasira sio nzuri. Mtu atasema mbona Mungu ana hasira? Hasira ya Mungu sio hasira ya mwanadamu. Hasira ni dhambi, ni dhambi. Hasira ni dhambi kama dhambi zingine. Yawezekana usiione kama ni dhambi, lakini ni dhambi. Biblia inatupatia maneno ya msingi namna ya kukabiliana na hasira. Namna ya kukabiliana na hasira. Sikiliza rafiki yangu, tunawezaje kukabiliana na hasira? Jambo la kwanza, jinsi unavyokabiliana na hasira, unaonyesha hasira ni jibu la kujifunza. Moja, hasira inaepukika kwa kunyamaza kimya ikiwa unaona hauwezi. Unapoona mambo hayawezekaniki, nyamaza, kwa sababu hata kimya ni jibu. Nilipata kisa fulani, nilisimuliwa. Binti fulani akiwa ameolewa, na akiwa ameolewa akawa ni mtu ambaye anatofautiana na mume wake sana. Na baada ya kutofautiana na mume wake kwa kiasi kikubwa sana, dada huyu akaona ni tabu kubwa imeingia ndani ya mji wake. Alikwenda kwa mama yake kupata mawaidha, na akamwelezea mama yake hali halisi ya familia yake ilivyo.
Akamwelezea jinsi ambavyo changamoto hiyo inavyomtafuna, na mama yake akampatia maelekezo. Baada ya kusikia maelezo, binti yake akamwambia, binti yangu, nakupatia dawa. Na ngoja nikwambie, dunia hii watu wanapenda dawa kwa ajili ya ndoa. Dada huyu akapewa dawa na mama yake. Mama yake akamwambia, akija mume wako na hayo mama anayokufanyia, akianza kuongea tu, chukua hii dawa iweke mdomoni, alafu imungunye, yacha ongee, usiteme, itakuwa namshughulikia yeye polepole. Basi dada akawa anatumia hiyo kila wakati. Mume wake akianza kuongea kitu jambo fulani, au akiongea na mume wake, mume wake anataka kuongea hivi, anaweka mdomoni. Anapokuwa anaweka mdomoni, mume wake anaweza kanyamaza akaenda. Hivyo siku zikaenda siku ngapi, mwezi ukakata, dada akamfuata mama akamwambia, mama, asante, mume wangu siku hizi ni mtu mzuri, hana vurugu, ni baba mwenye upendo, na asante kwa dawa ulionipatia. Mama akamwambia, asante, ila na neno moja kwako binti yangu, dawa ile ilikuwa ni kwa ajili yako. Nilijua wewe ndio uko na shida, na nilivyokuwa nakwambia uitumie weke mdomoni, maana yake nilikwambia ufunge mdomo wako, mwanamume hafokewi. Ngoja nikwambie, dawa mojawapo ya kukabiliana na hasira, rafiki yangu, wakati fulani si kila jambo unapaswa kusema. Ndio maana fungu tulilolisoma nasema hivi, zifikie sehemu tuwe wepesi wa kusikia, sio wepesi wa kusema. Hasira sio nzuri, hasira sio nzuri. Rafiki yangu, namna ya kushughulikiana na hasira ni kuendelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Mithali 13 fungu la 3 anasemaje? Mithali 13 fungu la 3, Biblia inasemaje? Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali aufunue midomo yake atapata uharibifu. Midomo yetu tusipoizuia, tusipokuwa na lijamu katika midomo yetu, tutapata hasira. Nimeshuhudia wakina mama baadhi wakipigwa na waume zao, wakifukuzwa kwenye miji yao. Si kwa sababu gani? Matumizi mabaya ya midomo. Kuna kina mama ambao wanaongea sana kama wamemeza kaseti midomoni. Mungu akusaidie uache maneno, kwa sababu hasira inakaa kwenye midomo na kifua cha mpumbavu. Sikiliza maneno mengine haya, Biblia inasemaje? Biblia inatuonya, inasema kitabu cha Mhubiri 7 fungu la 9. Mhubiri 7 fungu la 9. Nitasoma pamoja na wewe. 7 mstari wa 9 anasema hivi, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Usikae na hasira, usikae na hasira. Mithali 14:29 tushaisoma. Mithali 19:29 anasema, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Mithali 14:29. Rafiki yangu, sasa ni jinsi gani, jinsi ya kuonyesha hasira kama jibu la kimungu? Tunawezaje tukaifanya hasira yetu ikashughulikiwa? Jambo la kwanza, omba msaada kwa Mungu. Yaani maisha haya, kubali Mungu akusimamie. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza 1, Yohana wa kwanza 1, Yohana wa kwanza 1 na mstari ule wa 9, maandiko matakatifu yanasema hivi: tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mungu anasema ya kwamba tuziungame dhambi zetu. Katika masaa matakatifu ninakualika ya kwamba hakuna mwanadamu asiye na dhambi. Na kama unahisi ya kwamba wewe una changamoto ya hasira, Biblia inasema ya kwamba tuziungame dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Fungu la 10 linatoa msisitizo, anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Rafiki zangu, Jambo la kwanza ili kwamba tuachane na dhambi hii ya hasira. Biblia inatuambia ya kwamba ikiwa tunajua kwamba Mungu alituambia tujipe moyo, anajua madhaifu yetu, udhaifu wa hasira tunao. La kwanza sisi tumwendee yeye. Yeye ambaye alishinda yote duniani, aliishi kama mwanadamu, hakutenda dhambi, anakualika ya kwamba njoo kwangu ninyi nyote msumbukao. Na anasema hivi ya kwamba maisha yetu haya pasipokuwa na Mungu tutapata shida. Mithali 28:13 anasema hivi. Mithali 28:13 anasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya! Ninakualika, hatua ya kwanza ya kuachana dhambi hii ya hasira, mtafute Kristo. Jambo la pili, tambua mapema. Tambua mapema. Mithali 17:27. Mithali 17:27. Tambua mapema. Mithali 17:27. Anasemaje? Anasema maneno haya, rafiki hupenda siku zote. 27, sorry. 17:27. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Kumbe moja kati ya faida tutakayopata tukishazuia, tukishajua tabia yetu au changamoto yetu, ukizuia itakusaidia kumaliza changamoto zilizoko mbele yako. Lakini tafuta suluhisho haraka. Tafuta suluhisho haraka. Namba tatu, jifunze kutafuta kuitambua hasira yako haraka, na hivyo tafuta suluhisho haraka. Suluhisho yake likoje? Waefeso 4. Kitabu cha Waefeso 4. Kitabu cha Waefeso 4 anasemaje? Waefeso 4 anasemaje? Waefeso 4 na ule mstari wa 26 na 27 anasema hivi. Mstari wa 26 na 27 anasema hivi, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka, wala msipe ibilisi nafasi. Mwibaji asiendelee kuiba ama fungu utaendelea. Lakini naomba nijikite katika habari ya kwamba inawezekana ukawa na hasira ikatokea. Tumesoma hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu, lakini ikiwa hasira imetokea, hakikisha ya kwamba usije ukalala kabla haujaweka mambo yako sawa, kwa sababu hata kama umeudhiwa, hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu. Usikubali jua likachwa. Inawezekana isikae ni jua tu, hata yule mtu mliokasirika naye asije akaondoka kabla mjamalizana, kwa sababu bila kufanya hivyo shetani atawakalia ama atanikalia. Suluhisho la haraka tumeshalisema, lakini jizoeshe kusamehe. Sasa hapo ndipo patamu. Waweza kuwa wewe umefanyiwa jambo, lakini jizoeshe kusamehe. Waefeso 4:31, ile ile Waefeso 4:31 anasema hivi, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Jifunze kumsamehe mtu aliyekukosea. Siku ya leo ninakualika ya kwamba pamoja na mambo hayo yote yanayokukabili, bado Mungu anakuita, kubali kusamehe. Wimbo mmoja unasema, ninasafiri mwenyewe bila hata hadhari, nakatishwa tamaa na dhambi rohoni, nitamuita nani anisaidie? Safari itakuwa rahisi, safari itakuwa rahisi. Nyayo zimeshachoka, njia ya msalaba, kubeba msalaba mwenyewe siwezi, nitamuita Yesu anisaidie. Safari itakuwa rahisi. Nyayo zimeshachoka, njia ya msalaba, kubeba msalaba mwenyewe siwezi, nitamuita Yesu anisaidie. Safari itakuwa rahisi. Rafiki yangu, napenda nikualike popote pale ulipo. Je, ni hitaji lako kumkabidhi Yesu changamoto iliyo katika maisha yako? Mimi ninasema Yesu nisaidie. Ikiwa ndiyo hitaji lako, unasema Yesu nisaidie, siku ya leo nataka kukualika ya kwamba mpatie Yesu maisha yako. Ikiwa unahitaji kupata ubatizo, unasema mimi kweli ninampatia Yesu maisha yangu, nimekuwa na changamoto nyingi katika maisha yangu, yawezekana nimeliacha kanisa, yawezekana umeasi, yawezekana ndio mara ya kwanza sikia maneno haya, unasema oh Yesu, nahitaji kuingia katika mahusiano na wewe. Popote pale ulipo, utatuandikia jina lako, utatoa taarifa zako katika namba hizi 0753 95 46 67, 0753 95 46 67 au 0623 370 370, 0623 370 370. Unasema ninahitaji Yesu anisaidie. Mimi na wewe tuombe sasa kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Yesu. Yesu, marafiki zako wamekusikia, nyayo zimekwisha kuchoka, dhambi imetawala maisha yao, hasira imekuwa ni mbaya, wametenda mambo magumu. Kuna mwingine baada ya kukosana mwenzi wake akasema kitakacho kunisaidia ni pombe, hasira zikampeleka katika pombe. Mwingine akatafuta wanaume au wanawake wengine, mwingine akakimbia mji, mwingine akaacha ajira, mwingine akalikimbia kanisa. Hasira zimefanya watu wengi wafanye maamuzi mabaya. Masaa haya ninakabidhi mikononi mwako. Rafiki yako huyo anafanya maamuzi, anataka kubaki katika kweli yako, mpokee. Bariki vipindi hivi, bariki Wanasinai kwa kuleta mikutano hii makini. Kila mwanasinai aliyewajibika kudhamini mikutano hii huko Njiro, ukabariki wao pamoja na mchungaji wa mtaa, mchungaji Daktari Joseph Otieno. Katika jina lako Yesu naomba na kuamini, amena. Ninakutakia siku njema, Mungu akubariki.